Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu. Hapa tunafanya maandalizi ya kupokea wageni, na wageni hawa inawezekana ninyi msiwaelewe sana maana yake, lakini Tanzania tangu inapata uhuru haijawahi kuwa na mkutano wa heshima na mkubwa kama huu unaokuja sasa. Mkutano huu maana yake nini? Nchi zote za Afrika unazozifahamu, marais wao wale wanakutana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia leo marais kadhaa wanaanza kushuka, marais wote wa Afrika. Akikosekana rais ujue atakuja makamu wa rais, lakini mataifa yote ya Afrika wanakuja hapa, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepewa heshima ya kuandaa mkutano huo na kuwakaribisha wageni wote wa Afrika. Lakini lengo kubwa ni nini katika mkutano huo? Mheshimiwa Rais Dr. Samia alipokwenda Paris, Ufaransa, alikwenda kuwasilisha mahitaji ya wananchi wengi wa Tanzania kuhusu kutumia nishati safi. Lakini akaonesha ugumu wa wananchi wengi wa Tanzania kwamba wengi hawana uwezo wa kuingiza umeme hasa vijijini, lakini pia hata wengi pia bado hawajawa na nguvu kubwa ya kupata gesi. Ndipo Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika wakamuunga mkono kwamba badala ya mambo haya kuishia Tanzania, sasa sisi tutatoa fedha ili wananchi karibu milioni 300 wa Afrika waweze kuingiziwa umeme. Kwa hiyo tamko la Rais wa Tanzania likasaidia uponyaji na uingizaji wa umeme kwa mataifa mengine yote ya Afrika. Na ndio maana kwa heshima wakasema hebu tuende Tanzania ambako wazo lilianzia, ndio mikataba yote kasainiwe hapo. Kwa hiyo mkutano huu haujawahi kutokea. Kwa mara ya mwisho ulifanyika nadhani mwaka 97. Nao haukuwa na marais wengi kama hawa wanaokuja sasa. Hapa airport tunatarajia kupaki ndege tu zilizopaki kusubiri marais zaidi ya 35. Jambo ambalo halijawahi kabisa kutokea. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa DC kwa sababu wageni wanapokuja lazima tufanye usafi. Kwa hiyo kuna baadhi ya barabara leo, barabara kutoka airport kwenda moja kwa moja mjini, hii ya mwendo kasi hii, yaani mtu akionekana katisha katisha hapo leo wanaweza kumfanyia lihaso. Kwa hiyo mkiona mtu anakamata kamata pale, mjue ni nini? Ni liheso. Kwa sababu hamwezi mkafanya liheso ya kusema ondoka, hapana. Lazima akamatwe kidogo, anawekwa mahali alafu namwambia leo ni liheso. Lakini lengo ni kwamba tunataka tupunguze foleni kidogo kwa hizi siku chache za wageni. Hii naomba mnielewe sana ndugu zangu wasafirishaji. Siku chache za kwa hiyo mkikuta kuna njia tunasema leo hii haitatumika, mjue ni kwa siku chache za, maana watu walianza bwana sasa mjini mbona boda boda sisi tunakataliwa kuingia. Hapana, kwa siku chache za wageni. Siku mbili tatu lazima mkirimu mgeni ili wewe upate, akitoka wewe umefaidika, unaendelea na kazi zako. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo naomba hili niliweke wazi kwamba ni hizi siku chache tunakuwa wastaarabu. Mgeni anakuja anaacha hela zake hapa, akiondoka tunaendelea na shughuli zetu za kila siku kwenye barabara tulizozoea.
Kwa majina naitwa Saidi Kagomba, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile na kaimu taifa. Tumejitokeza wengi leo maafisa usafirishaji bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam kupitia chama cha shirikisho. Moja, tumewiwa kwanza kufanya usafi. Kwa nini tumewiwa kufanya usafi? Kwa sababu tuna wageni wa Afrika, tuna wageni wa SADC ambayo wanaingia pa kwetu jijini Dar es Salaam. Na sisi kama maafisa usafirishaji tumeona ni muhimu kuweza kufanya usafi ili kuliweka jiji letu safi. Lakini huu umekuwa zidi ni mwendelezo. Lakini mwendelezo huu leo kwa nini tumezidi kufanya? Tunaanzia kuanzia airport mpaka tunaenda Kamata. Tumewiwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, tunaona kama alitengeneza hoja nzuri mpaka akapata nafasi, ugeni wote wa Afrika, marais wote wa Afrika wanakuja hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo moja, lazima tufuate maelekezo ya serikali kwa zile njia ambazo tayari tumeelekezwa tusipite, ambazo watatumia wageni. Lakini pili, lazima tusafishe jiji letu liwe jiji safi. Tunapokwenda kuwapokea wageni, waione Dar es Salaam ni jiji maarufu, waione Dar es Salaam ni jiji safi. Kwa hiyo wito wangu kwa madereva wote, tuwe wasafi, tufuate sheria, tufuate utaratibu tuliopewa wa serikali. Kwa hiyo tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kupambana na kuweza wageni wote kuja hapa. Tukumbuke hii ni bahati, wangeweza kwenda nchi yoyote. Na hapa tukumbuke walikuja mwaka 1997 na wakuja wageni wengi kama hivyo, walikuja wachache. Lakini kwa sasa hivi tumeona wamekuja wageni wengi sana. Ni jambo la busara na ni jambo la amani kwetu kuweza kuona kwamba lazima tufanye usafi, tusafishe, pendezesha jiji Dar es Salaam, lakini tutumie zile njia ambazo tumeelekezwa, tuweze kubeba abiria wetu, tuweze kufanya shughuli zetu zingine. Kulitokea romance kwamba wao bodaboda na bajaji hazitoingia mjini, lakini mmeona mkuu wa mkoa akatamka vizuri tu, kasema kwamba kuna njia ambazo maalum zitatumiwa na wageni, na kwa muda mchache wageni watakavyoondoka zile njia zitafunguliwa, tutaendelea kusafirisha abiria wetu. Kwa hiyo niseme wito wangu kwa madereva wote, tutumie zile barabara ambazo tunapewa maelekezo, lakini tuhakikishe katika kila vituo vyetu vya bodaboda na bajaji tunavokaa kufanya usafi.